Ni siku ya Jumanne asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu amemwandaa ni kwa sababu yetu. Ninaamini na kujua ya kwamba ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, mahali ambapo tunabarikiwa na Bwana kupitia neno lake. Na nashukuru kwa sababu tumepata nafasi tena tukaweze kuwaza kwa pamoja neno la Mungu ambalo tutalitoa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 12. Na kabla ya hayo, kwa majina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, na hapo ndipo huwa tunabarikiwa na Bwana. Somo hilo nitalisoma Waamuzi Judges 6:11 hadi 12, na kwa mapenzi ya Mungu nitaweza kusoma. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuomba ni kwa ajili ya siku ya leo, tukikushukuru kwa sababu umetupa nafasi kusikiliza na kuwaza pamoja neno lako. Tunakuomba Mtakatifu ukanene nasi, kwa maana tunasikiliza sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno kuu letu la siku ya leo ni ya kwamba Bwana akufikie ulipo. Bwana akufikie ulipo. Jambo moja ambalo linapaswa kututia nguvu ni kwamba Mungu anatuelewa na Mungu anatujua. Mungu huwezi kumficha lolote ambalo linaendelea katika maisha yako. Mara nyingi tuna uwezo wa kuona ya kwamba tunaweza kukimbia na kujificha uso wa Bwana. Tunaweza kuona ya kwamba tuna uwezo wa kujua ya kwamba Mungu wakati huo hakuoni na haelewi chenye kinaendelea katika maisha yako. Lakini ningependa kukuambia ya kwamba Mungu yuko kila mahali, mahali ulipo wakati huu, chenye kinaendelea katika maisha yako, yeye anakijua, huwezi kukiweka sirini, anakijua. Ndio maana siku ya leo neno la Bwana linatuhimiza ya kwamba yeye ana uwezo wa kukufikia mahali ulipo. Ana uwezo wa kunifikia mahali nilipo. Ana uwezo wa kuniinua kutoka hali yangu na kunipandisha na kuona ya kwamba ninaendelea vizuri. Ana uwezo wa kukutoa katika mahali ambapo umekwama na uoga na kukuleta na kuwa na ujasiri ndani yake. Mara nyingi tunaweza kaa kana kwamba tunaendelea vizuri, lakini yako mambo mengi sana yanaendelea ndani yetu. Na hiyo ndio maana neno la Bwana siku ya leo linatuhimiza ya kwamba yeye ana uwezo wa kukufikia mahali ulipo. Wengi wanajisikia wako chini sana. Umepata mambo ambayo yamekupeleka chini zaidi. Umepata changamoto ambazo zinakudunisha kabisa. Unaona ya kwamba wewe haufai. Unapata vitisho katika mahali pako pa kazi ambazo zinaashiria ya kwamba ukiendelea vile unaendelea hata unaweza kosa kazi. Lakini haya yote siku ya leo tunapata ya kujua ya kwamba Mungu katika hali hiyo atanifikia mahali nilipo, atakufikia mahali ulipo, na utapata kuwa na nguvu tena. Kama vile tumesoma katika kitabu hicho cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari huo wa kwanza ukisoma Utaona vile mtumishi wa Mungu Gideoni alivyokuwa na changamoto nyingi. Yeye katika mstari huo tumesoma wa 11, 12 inaeleza vile alikuwa na uoga, na zaidi sana alikuwa anaona ya kwamba kidogo alichokuwa nacho ni kama Wamidiani watakuja na kukichukua na kukitoa na familia yake ibaki ikiwa ina shida. Na katika mahali hapo tumesoma tunaona ya kwamba katika hali hiyo, hali ya uoga, hali ya kutojua utafanya nini, hali ya kutoelewa ni nini kitatokea, malaika wa Bwana akamtokea Gideoni. Na katika vile neno la Mungu linatueleza siku ya leo, ni vizuri ujue ya kwamba ndiposa malaika aweze ama Mungu aweze kukufikia mahali ulipo, kuna jambo wewe mwenyewe unapaswa kufanya. Jishikanishe vizuri na huyu Mungu. Kuwa na ushirika mzuri na Mungu, na huyu Mungu. Kuwa na uhusiano mzuri na huyu Mungu. Kwa sababu malaika wa Bwana, Mungu hangemfikiria huyu Gideoni kwa njia hii kama uhusiano wake naye ulikuwa mbaya. Lakini ni kwa sababu ya uhusiano wake mzuri na kwa sababu ya mpango wa Mungu katika maisha ya Gideoni, ndiyo aliweza kutuma malaika na akamtokea mahali ambapo alikuwa anaona yeye ni kama maisha yao yako taabani, yako katika shida, na kwa mawazo ya kibinadamu maybe alikuwa anajua ya kwamba wataishi katika hii hali miaka yao yote. Lakini ona Mungu na mpango wake. Amemfikiria Gideoni, amefikiria familia yao, amefikiria maisha yake, amefikiria ile huduma ambayo aliiweka ndani ya Gideoni. Huenda mahali ulipo katika maficho yako, ukiona ni kama mambo hayaendi vizuri, kuna huduma kuu Mungu ameweka ndani yako, na ndio atakutembelea na akufikie ulipo na akutie nguvu. Malaika alipofika mahali Gideoni alikuwa, mstari wa 12 unasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mtu ambaye anaitwa shujaa ni mtu ambaye alikuwa anajiona yeye ni mdogo, yeye ni wa familia yenye umaskini sana, yeye alikuwa anaona yeye hafai, alikuwa anajiona duni sana, alikuwa anajiona yeye hastahili, yeye hawezi fanya lolote likafanikiwa. Na vivyo hivyo mawazo yetu yalivyo, unajiona wewe hauwezi kufanya lolote. Yako ni kujua ya kwamba mimi nikiwa na ushirika mzuri na Mungu, kila jambo linawezekana katika maisha yangu. Nikiwa na ushirika mzuri na Mungu, hata familia yangu naona ya kwamba haiwezi kufaulu, itafaulu. Hata watoto wangu naona ya kwamba hawa hawezi kwenda mbali kwa sababu ya umaskini ulioko katika familia hii, hata watasoma waende wapi, watasoma na nini. Hiyo mambo yote Roho wa Bwana na malaika wa Bwana atakufikia ulipo na atakupa nguvu kama vile alivyompa Gideoni. Na neno la kwanza kutoka kwa kinywa cha malaika ilikuwa, Bwana yu pamoja nasi. Bwana yu pamoja nawe. Hii neno likakutie nguvu. Ukiwa katika kitanda kile cha hospitali, Bwana na akutie nguvu kwa sababu yupo pamoja nawe. Ni hakikisho ya aina gani? Ni hakikisho iliyoje ya kwamba hata mahali pale tunakaa katika mateso, katika matatizo, katika kuchanganyikiwa, Bwana yu pamoja nasi. Neno la pili ambalo tunapaswa kulipokea na kuiweka katika mioyo yetu ni ya kwamba hata akiwa anajiona yeye hafai, aliitwa shujaa. Mungu siku ya leo anakutia nguvu. Mama yangu, Mungu anakutia nguvu. Baba yangu, Mungu anakutia nguvu. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anakutia nguvu. Watoto wetu, Mungu anawatia nguvu ya kwamba wewe ni shujaa. Na niliweza kuona kupitia kwa runinga ya kwamba mtoto aliweza kupata alama nzuri, kwa darasa la 8, na kwa sababu alikaa nyumbani akakosa tumaini, akaweza kutoroka. Kwa sababu akikaa nyumbani akiangalia mama yake anaona hakuna tumaini. Akiangalia majirani hakuna mtu anashughulika. Akiangalia watu wa familia yao kubwa hakuna mtu anakaa kushughulika. Akiangalia kanisa hakuna mtu alikaa kushughulika. Akiangalia serikali hakuna mtu anashughulika. Ningependa kunena hili neno likaweze kukutia nguvu. Mungu yuko pamoja nawe. Kijana uliyeko mahali hapa pale na uliweza kumaliza mtihani wako wa kidato cha 4, uliweza kumaliza mtihani wako wa darasa la 8 na hakuna lolote linafanyika, na wazazi wanajaribu juu chini, na ukiangalia kimapato yao hakuna kitu kinaweza kupatikana kutoka pale. Bwana yu pamoja nawe, nawe ni shujaa na utaweza kuwa mtu mkuu katika dunia hii, katika nchi yetu ya Kenya, katika kijiji chako, kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Wewe ni shujaa, ulipo Mungu atakufikia. Wewe uliweza kumaliza masomo na hata unashangaa ulimaliza university na ama college, na ulienda na ukapata skills zako ama knowledge yako, na unashangaa utaanza wapi, hakuna kazi. God will come through for you. Mungu ataweza kuwa pamoja nawe, atakusaidia. Na wewe simama na neno hili kama Gideoni vile alivyopewa neno hili. Shujaa. Na anaitwa shujaa na yale mambo ambayo anayafanya na ile hali ambayo anayokaa ni hali ya kuogofya, ni hali ya kuwa na uoga mwingi sana. Bwana na akusaidie unayesikiliza neno hili siku ya leo, ya kwamba Mungu atakufikia ulipo katika hali yako, katika hali ya ugonjwa, katika hali ya kulemewa na majukumu, katika hali ya kazi, katika hali yako. Hiyo hali yako unaiona ya kwamba ni hali ambayo haitawezekana, unaona ni kama mambo yamefika mwisho. Mungu atakufikia ulipo. Chako ni kujua ya kwamba ni vyema tukuwe na uhusiano mwema na Mungu. Tunapotafakari neno hii siku ya leo, vyema tukaweze kujua ya kwamba Bwana yu na mpango mwema katika maisha yetu na ana uwezo wa kufikia hali zetu na kutuinua tubaki na ushuhuda. Bwana na akubariki sana mtazamaji wangu. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako Bwana, lifuatilie likaweze kuwa na mazao katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Bwana akufikie ulipo popote pale. Ni maombi yangu ya kwamba kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, Bwana akufikie tu mahali popote pale, akaweze na kukufikia. Na ninaamini ya kwamba akikufikia hautaachwa hivyo tu, bali utaachwa ukiitwa jina mpya, jina ambalo ni la mbarikiwa. Hayo ndiyo maombi yangu kwako. Bwana na akufikie mahali popote pale ulipo. Pastor, barikiwa sana ni kwa sababu hilo neno ambalo umeweza na kutujenga kiroho nayo asubuhi ya leo. Mungu akubariki na endelee na kukuongezea mengi. Pia wewe mtazamaji wangu, Mungu akubariki na kwa siku ya leo akaweze kutembea pamoja nawe, akaweze na kukulinda na akaweze na kukuonea mema yake. Shalom.